Ni usiku wa kuamkia hii leo kusherehekea miaka 25 ya tuzo za BET zilifanyika huko Peacock Theater, Los Angeles nchini Marekani, host akiwa ni Kevin Hart, na hapa nakusogezea listi ya nominees pamoja na washindi. Miongoni mwa wasanii ambao waliongoza kwa kuchukua tuzo nyingi ni Kendrick Lamar ambaye alikuwa nominated kwenye tuzo ama kwenye categories 10, lakini alishinda tuzo 5, na hii ni listi kamili. Album of the Year category, Jinx album ya Kendrick Lamar ndio ilibuka na ushindi. Album zingine ambazo zilihusu kwenye category ni 1111 Deluxe ya Chris Brown, Alligator Bites Never Heal ya Doechii ilihusu hapa, Cowboy Carter ya Beyonce ilihusu hapa, Gorillaz na Gloria ilihusu album hiyo hapo, Hurry Up Tomorrow ya The Weeknd ilikuwa hapo, Some Sex Song for You ya Drake na Party Next Door ilihusu hapo pia, We Don't Trust You ya Future na Metro ilikuwa hapa. Video of the Year, Not Like Us single Kendrick Lamar ilibuka na ushindi. Kazi zingine za kimuziki ambazo zilihusu kwenye category ni 3 AM ya Key Glock, kuna A Bar Song Tapes ya Shaboozey, After Hours ya Kehlani, Denial is a River ya Doechii ilihusu hapa, Family Matters ya Drake ilihusu hapa, Timeless ya The Weeknd na Playboi Carti walihusu hapo, Type single ya Future, Metro Boomin akiwa na Travis Scott and Playboi Carti walihusu kwenye category. Viewers Choice Award category hii Residual single ya Chris Brown ilibuka na ushindi. Kazi zingine ambazo zilihusu hapa ni Denial is a River ya Doechii, Nokia ya Drake, Like That ya Future na Metro, TGIF ya Glorious, Not Like Us ya Kendrick Lamar, Luther ya Kendrick Lamar, One More Time na SZA and Broke ya Latto. Best Collaboration, Luther single ya Kendrick Lamar na SZA walibuka washindi. Kazi zingine hapo ilikuwa ni 30 for 30 ya SZA na Kendrick Lamar, Alter Ego ya Doechii na JT, Are You Even Real ya Teddy Swims na Giveon, Beckham ya D Bills akiwa na K Rich pia alihusu hapo, Bless single ya Lil Wayne, Weezy na Young Thug walihusu hapo, Like That ya Future na Metro walihusu, Stick ya Tyler the Creator akiwa na Glorious na Sexyy Red and Lil Wayne pia walihusu hapo, Timeless single ya The Weeknd na Playboi Carti walihusu pia. Best Male Pop and R&B Artist, Chris Brown alibuka na ushindi. Wasanii wengine ambao walihusu kwenye category ni Bruno Mars, Drake, Friday, Leon Thomas, Teddy Swims, The Weeknd na Usher. Best Female R&B and Pop Artist, wasanii waliohusu hapa ni SZA ambaye alibuka na ushindi, and wasanii wengine ambao walikuwa wakishindana kwenye category ni Ari Lennox, Ayra Starr, Coco Jones, Kehlani, Muni Long, Summer Walker na Victoria Monet. Best Female Hip Hop Artist, Doechii alibuka na ushindi. Wasanii wengine ambao walihusu kwenye category ni Cardi B, Doja Cat, Glorious, Latto, Megan Thee Stallion, Nicki Minaj, Rapsody na Sexyy Red. Best Male Hip Hop Artist, Kendrick Lamar alibuka na ushindi kwenye category, na hapa alikuwa akishindana na wasanii kama BX The Plug, Boozman Dro, Burna Boy, Drake, Future, Key Glock, Lil Wayne na Tyler the Creator. Best New Artist, Leon Thomas alibuka na ushindi. Wasanii wengine waliohusu kwenye category ni 41, Ayra Starr, Biggs The Plug, Boozman Dro, D Bills, October London, Shaboozey na Teddy Swims. Best Group, Future na Metro walibuka washindi. Wasanii wengine ambao walihusu hapa ni 41, Common and Pete Rock, Drake na Party Next Door, Fro, Jacquees na Dejilof, Larry June, 2 Chainz na The Alchemist na Maverick City Music. Best New International Act, hapa walibuka washindi wasanii wawili, kuna Ajulia Costa wa Brazil, lakini pia TXC kutokea South Africa. Wasanii ambao walikuwa wakishindana kwenye category ni Abby Chams, Amabi, Dra Thokas, Dr. Yaro, KWN, Magrela Doboy, Mavera, Odell pamoja na Shallipopi. Best International Act, msanii ambaye alishinda kwenye category ni Ayra Starr, na hapa alikuwa akishindana na wasanii wengine kama Annie Gabriel, Bashi, Black Sherif, Ezo Collective, John Redfire, Mark Luana, Rema, SDM, Tyler na Uncle Waffles. Video Director of the Year, hapa David Free na Kendrick Lamar waliibuka washindi. Kwenye category wasanii wengine ambao walihusu ni Anderson .Paak, B Pels Production and Jacques, Ben Boom, Cactus Jack, Cole Burnett, Dave Maris, Forge pamoja na Tyler the Creator. So hizi ni categories muhimu upande wa muziki kwenye tuzo hizi za BET ambazo zilifanyika usiku wa kuamkia hii leo. Hii hapa ni SnS Management.